Hatimaye tena mitamboni tena kama kawaida, nazidi kusonga sambamba kabisa na picha nzuri bomba safi yapo anaita Legend of Condor Heroes tena ikiwa sehemu ya 44 tena kama kawaida, nikiwa zidi kusonga sambamba kabisa na picha nzuri bomba quality tena. Bila kusahau tuko na El Shaddai Studio basi pale pande za kule Kenya, Kakuma 3, bwana DJ Amigos na DJ Sarive wako pale kabisa wakikuhudumia sawa sawa. El Shaddai Studio, DJ Amigos na DJ Sarive wako pale, pata huduma safi kutoka kwao. Ilikuwa ni usiku mmoja mgumu sana kwao, kwa wawili hao kutengana, Gojing pamoja na Ronga. Ronga alianza kuimba wimbo wa huzuni wa mapenzi. Lengo lake ni kumwaga Gojing. Lengo lake ni kumwaga Gojing yani.
楼时旧风雨。
Binti haikuwa rahisi kwake kumwaga Gojing kwa sababu tayari alishampenda naye amependana, lakini lazima Gojing akamuoe binti mwingine, lazima akamuoe mwanamke mwingine ambaye ni kutoka Mongolia, Huangzeng, ndo alikwisha kuahidiana kabla yake. Gojing ana wakati mgumu kuamua katika wanawake wawili hao, lakini kisheria ya masharti lazima utimize ahadi uliokwisha kuahidi. Gojing anafanya nini? Gojing alimfuata polepole Ronga. Gojing, nimeona nikukabidhi hii maua.
你记不记得？
Licha unakumbuka ulipoorder ile keki nilikwambia niletee na haya. Kwa nikaona nikuletee na midoli miwili ili ujifunze huu wimbo. Na ndo hapa nilipata wimbo nikajifunza, nikaona ni mzuri.
我就天唱
Ronga, nitaka usikie wimbo siku ya leo. Yaani ni ngumu sana hii.
天一亮，
Leo ni siku yangu ambayo ya kipekee sana. Nenda kamtafute mwanamke wako Huanzeng ukafunge naye ndoa. Sisi wawili hatutakaa tuonane tena kutoka leo.
永远
Yaani tukishaondoka hivi hatuwezi kutana tena.
有人唱着，
Na kuimbia huu wimbo kwa sababu
只希望
ni tumaini langu kwamba wimbo huu
曲子能够唱进你的心，
utakaa moyoni mwako muda mrefu.
能
Na
有。
utakaa unisahau mimi. Shida yangu siwahi nisahau. Basi ni kipindi kigumu sana. Kaka Jing, naomba nikupe hii. Alimpa mdoli mmoja, basi wakawa wanaambiana kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Wakawa wanaagana kama hivi, si kitu kirahisi kabisa. Da, wamependana sana, wamepitia shida nyingi. Da, lakini lazima mmoja aondoke. Ukishaahidi akisha unatimiza. Ndugu zangu, epuka kuahidi kitu kabla huna uhakika kutimiza. Usipende kuahidi sana. Basi waliachana pale, wakawa wanaagana asubuhi, kila mtu na 50 zake. Ghafla alikuja farasi mmoja na mtu mmoja aliwawahi hapa njiani.
请问你这是又找到
Hapa samahani, wewe ndio Gojing? Ndio. Okay. Kuna ujumbe wako nimepewa hapa. Kucheki pochi alimpaga kakake na binti wa Mongolia. Imeandikwa Gojing. Okay, asante sana kwa hii pochi. Asante. Akaambiwa afungue ujumbe asome. Kusoma Gojing kusoma imeandikwa Kimongolia. Gojing alipoisoma alielewa. He, alifurahi kweli. Ronga, njoo uone. Ndoa yangu na ule binti imeahirishwa.
你说什么？
Unasemaje? Ndoa yangu na yani mimi na yani nimegairi ndoa yangu imeahirishwa, tuondoke, angalia kwa makini. Sasa mimi sijui kusoma vizuri. Wewe niambie.
托雷传信
Ndoa yangu na kakake na binti wa Mongolia amegairi ndoa yetu mimi na yeye, kwa tuoani tena. Kwa tutakuwa mimi na yeye milele. Kweli? Ndio, ni kweli. Si imeandikwa hapa. Angalia imeandikwa. Ipo chini nilimpa rafiki yangu tuolee kakake na binti wa Mongolia. Costa wana naye. Hey, tutakuwa wote mimi na wewe. Da, ilikuwa ni furaha kweli kweli. Da. Ndoa imegairishwa. Lakini hii pochi tulimwona nao Yankang yuko nao. Sijui ni ukweli, ni taarifa ya ukweli au ya uongo. Binti alifurahi kweli.
Guo Jing hataenda tena kule, atakuwa naishi wote pamoja. Ajabu ni kuwa binti wa Mongolia na kaka yake Huanzeng na kaka yake wanawasubiri bado. Ah, mbona Guo Jing hatokei? Huenda ile barua aliyopokea Guo Jing kule si ya kweli. Kaka, mbona Guo Jing haji? Nini shida? Mimi sijui kwa nini. Hebu tusubiri tuone kama anakuja. Mageti yanakaribia kufungwa ujue. Mida ya jioni. Wakasubiri Guo Jing atokei. Muda wa kufunga geti ukafika. Binti akasema subirini kwanza. Subirini. Oh, jamaa akamwambia Wanzeng, acha kupoteza muda. Guo Jing hawezi kuja. Kama angekuwa anakuja angesha kuja. Kwa ile barua kule, kumbe hao hawajatuma.
俺大哥是有，
Guo Jing hawezi kuja, angekuwa anakuja angesha kuja.
他现在
Maana yake amekataa, akuhitaji tena. Kubali matokeo mdogo wangu. Da. Geti likafungwa, ilikuwa ni muda wa jioni. Geti la ngome lilafungwa kwa hakuna njia yoyote kwamba Guo Jing. Sasa Guo Jing akafikiri ni kweli. Kumbe ile barua aliyotuma ni Yang Kang, sio Guo Jing. Sio Wanzeng Prince.
按照你的计
Kama plani yako ulivyofanya, tushamtumia barua Guo Jing imemfikia.
之后，果然
Guo Jing kapokea barua kabisa kwa hajaenda Mongolia. Safi. Plani yangu kwanza nimemkamata. Lengo langu asitoke kwenda Mongolia. Sasa Guo Jing yuko wapi sasa hivi?
郭进应该
Anaelekea kisiwani kwa kina Ronga. Oh.
你下去吧。
Safi. Unaweza ukaenda sasa. Kwa plani yote kumbe ni Yang Kang. Yang Kang sasa akiongea Wanzeng. Plani yake alisuka huyu. Akamimina vikombe viwili vya pombe. Nancy,
什么酒？这是一杯庆功酒，庆祝我完颜康即将得
nitapata kitabu cha umu sasa. Afu nitatawala ulimwengu mimi, so babangu tena, mimi nitatawala ulimwengu. Mwana akapata mzee akaona safi, ameweza kubainisha Guo Jing hawezi toka hapa. Kwa hiyo akaamini kwamba yeye ndio kila kitu hapo. Tuingie kwa kisiwani. Sasa leo mzee na babake Ronga anamfundisha binti Shagu. Shagu kumbuka yule kichaa kichaa. Shagu naye anafundishwa kuandika hawezi. We, nimekwambia hivyo sio sawa. Andika vizuri. Shagu yule kichaa kichaa hajui kuongea vizuri. Yaani haelewi vizuri. Mzee anamfundisha kuandika. Zamani kujua kuandika ilikuwa ni mtiti. Mzee akamuonesha unaumba herufi namna hii.
看到没有？
Umeona hiyo?
中间
Hivi ndio herufi unatakiwa uandike. Okay, binti akaandika, anakosea. Sasa maandishi ya Kichina ukikosea kidogo tu umeisha.
又错了，你怎么出来？
Sivyo umekosea. Kwani unashindwa kuandika wewe?
这是
Nimekwambia mimi baba yako, mimi wa ukoo baba yako, lazima ujue. Haona ukoo baba yangu. Eh. Oh, Mungu wangu. Kwa kumbe baba yangu na nyinyi ni ukoo mmoja. Okay. Ngoja nyinyi jaribu kuandika. Haya. Mzee akaona kazi ngumu kweli. Huyu mtoto kichwa maji. Hapa nina kazi.
爷爷，
Babu, mimi siwezi kuandika. Usipoandika huendi kucheza mahali leo. Andika ukacheze. Ukiwa andika ucheze. Jamani. Akaja bubu mmoja. Wamekuja.
南起，
Mashujaa saba wamekuja hapa. Ndio, waambie siwataki.
围攻，等见。
Sina muda nao mimi hapa. Waishie. Haya. Mashujaa saba wamekuja, mashujaa saba wamekuja hapa. Kumbuka ndugu zake na Guo Jing wamekuja hapa.
啊，也
Mara akarudi tena mheshimiwa, barua ikapewa. Alipoifungua akaisoma, akaikunja atupa kule. Mzee ana madharau kweli.
了，我还怕缺？
Kwa nini mabarua yaishi? Nimesema siogopi jumba la mamasta mimi hapa. Kama wataka usumbufu waseme. Mzee si wa kwanza kupiga kwa anajiamini kweli kweli. Mzee anajiweza huyu. Basi mashujaa saba wakaingia kiroho safi tu. Walikuja kusuluhisha ugomvi wao, maana wao wakisikia ugomvi wa wenzao wanaingilia kutoa msaada. Walikuja mashujaa saba hawa. Walifika, walikaribishwa mezani kwa upendo kabisa, maana hapa ni nyumbani kwa mzee huyu.
是，
1, 2, 3, 6. Wa saba yuko wapi? Kumbuka mmoja wao alishakufaga.
村的那个傻姑娘。
Binti tajua kuhesabu kweli. Umefika 6, endelea.
我才不是。
Mimi sio mjinga hivyo.
哎，你家黄
He? Mwite master yako basi, mwambie aje hapa. Master ni nani?
谁说话？
Master ni nani bwana? He?
还说王导知道
Hamjui master yake ni nani huyu mtoto? Oh, we. Mama binti anaonekana kweli amechanganyikiwa.
这个小
Mtoto ni kichaa mwenda wazimu kweli. Mimi sio mjinga hivyo.
你就是
Nyie ndio vichaa wenyewe. Tena wewe ndio kichaa wewe hapo.
哎，
Hey.
小姑，
Wewe Shagu, master yako yuko wapi Huang Haoshi?
就是那个老穿青
Aliyekuleta hapa kisiwani yuko wapi? Yani ndo tunamuulizia huyo. Aliyekuleta huko. Ah, babu. Ehe, huyo huyo. Babu. Babu sijui yuko wapi.
功夫。
Hawanihusu hawa watu. Alisema hivyo akaishia. He? Alisema hivyo akaishia. We, rudi. Umesikia? Wewe tulia sikichana, wewe tulia bwana. Nini bwana nawe? Mzee kuwa hapa alimkumbuka binti yake Ronga. Alikumbuka tarehe ya leo ni tarehe 6. Akajua bila shaka Gojing anakwenda kuoana na binti wa Mongolia. Kwa mwanae atakuwa peke yake. Mheshimiwa, wewe wako hapa, wewe walikusubiria, wewe pale wale wamekuja hivi, wametembea na paa. Akasema Gojing tarehe 6 leo atakuwa anafunga ndoa na binti wa Mongolia. Mwanangu Ronga atakuwa peke yake, acha nimfuate. Kwa mzee akamfuata mwanae huko.
金哥哥，我爹知道你不回蒙古了，一定也会很高兴的。
Basi Gojing na Ronga wakaamua rudi wote waende kule kisiwani. Nabidi niwafuate master wangu kisiwani, niliwaahidi kwamba nitawafuata kisiwani kwenu. Kwa inabidi turudi kule. Ushaamua tayari? Kuamua nini? Kwa sababu sasa hivi ndoa yetu inakwenda kuandaliwa, si unajua simuoi tena yule binti.
我师傅们在
Anyway, master amekwenda kufuata ile kesi kule. Ya wale jumba la master, inabidi tuende kule. Kutoka kuna kutokuelewana kukubwa sana. Wacha niende kule. Wewe mfinga lakini kuogopa, usijali. Basi mara muona Sikong. He? Huyu Sikong huyo.
师傅，师傅，哎，去哪儿？
Sikong. Mwalimu. Hayo. Mbona bado uko hapa? Ujana Mongolia kufunga harusi wewe.
华东公主会
Tusema na Mongolia kufunga harusi kumwoa binti ya Mongolia. Hamna, kakake amekataa ndoa yetu isiendelee. Kwa hiyo mimi na Wanzeng hatufungi tena ndoa. Wow! Safi. Rongano alikuwa anakufaa. Yule binti wa Wanzeng alikuwa hakufai. Rongano chombo chako. Mlikuwa mnaenda wapi? Tuelekea kisiwani kwenye kwa babake Ronga nyumbani kwao. Hey, master, kwa nini ulikuwa unapita pita hapa sijakuona? Nilikuwa natafuta shujaa K. Shujaa K? Master wako mkubwa. Lakini walisema wanaenda kisiwani, mbona yuko hapa? Acha ujinga wewe. Nimemuona hapa mwalimu wako mkubwa ile kipofu amepita hapa sasa hivi. He? Lakini walisema wanaenda kisiwani. Anyway, nimeona nguo zake zimechanika, sijui nini kimemkuta. Ngoja nimfuate nimchungulie. Nitakwambia baadaye. He? Gojing akashangaa. Mama master wake saba alikuwa ameondoka. Akamwambia tulia kidogo. Wacha nimfuatilie mwenyewe.
我正要
Anyway, ngoja nikamuuliza lakini anakimbia kimbia simuoni. Kile nikimfuata na nikimbia.
怎么回事？
Lakini imekuwaje? Niliwaacha alikuwa amewako salama ameenda kisiwani. Kwa nini imekuwaje mpaka amerudi tena huko akiwa yuko katika hali kama hiyo?
跟柯大侠，
Babake Wanzeng atakuwa na ugomvi kidogo umetokea, lakini ngoja. Nitaenda kuwaona.
那该怎么办？
Basi tutafanyaje sasa?
别急，
Akaambia usishtuke. Wacha nimtafute kwanza nimkute, afu nimuulize shujaa yake nini kimekukuta.
回事。
Maana ni mashujaa saba, yeye yuko peke yake, alafu nikawa amechanganyikiwa sijamuelewa. Ngoja nimfuate.
话说回来，
Msikie nini nenda ninapotaka kwenda, mimi nitawaambia baadaye. Subirini kwanza. Wacha nimfuatilie.
找人去了。
Mimi nitamtafuta. Mwalimu wakashangaa So tuliwacha wameenda kisiwani. Nini kimewakuta kisiwani? Ikabidi kina Gojing na Ronga waende kisiwani kuangalia nini kimewakuta. Kwa nini master wao mkubwa wa mashujaa saba awe mjini afu amechanganyikiwa kama vile? Ikabidi waje kisiwani kuona nini kilitokea. Binti akachukua boti wakaja mpaka kisiwani kwao. Hapa ni nyumbani kwa kina binti Ronga kuangalia, maana sio muda mrefu tuliona amekuja hapa. Iweje ghafla wawe katika hali mbaya vile?
金哥哥，你喜不？
Gojing, unanipenda mimi?
喜欢
Bila shaka nakupenda, kwani shida iko wapi?
你难过的时候，
Mbona kama umeanza umeingia huzuni ghafla samahani?
高兴的时候，
Mbona hauna furaha? Mimi na furaha. Nishaamua tayari kuwa na wewe. Kwa nini unaniuliza kama hivyo?
那如果
Vipi kama mama zako sita na mama yako wakinikataa na wengine wote utanipenda wewe?
你娘宽容，
那我会告诉他们，
Nitaambia Ronga ni mtu mzuri duniani kuliko wengine wote.
姑娘，
Hawezi kukataa wazazi wangu.
他们还是不相信。
Vipi kama alikataa?
蓉儿，
Ronga, hata kama watu wakinikataa, ulimwengu ukikataa, mimi siwezi kukupinga wewe, nitakulinda na kukupenda wewe tu.
你真的愿意为了我一个把他们？
Au utaniacha mimi hapa kwa ajili ya mtu mwingine? Huwezi kuniacha kwa ajili ya mtu mwingine.
好，我不让你离，
Okay. Sitaki wewe uache mtu kwa ajili yangu mimi.
你能答应？
Ila ni kwamba niahidi tu kwamba hautoniacha mimi kamwe. Okay, njoo.
你们到这么
Sitokuacha tena kamwe. Nakwambia kuanzia leo, kuanzia na kuendelea, tumepitia mengi pamoja. Huanzinga alikuwa nyuma yetu, lakini sasa hivi hatuwezi kutengana tena mimi na wewe.
大师傅一定要让你
Kama masta wako mkubwa akitaka sisi tutengane, utakubali?
徒儿了呢。
Masta wangu akitaka utakataa.
回来
Alafu masta wangu hawezi kukataa, maana wewe nitamuelezea kila kitu kwamba ni mtu mzuri.
出来。
Ao. Vipi kama nikipatia akawa amenikataa masta wako anitaki?
真的
Ronga, mbona hofu hivyo? Sijui kwa nini na hofu, lakini
就一直觉得
ni kama moyo wangu unanidunda sana kwamba naogopa masta wako mkubwa atanikataa mimi na wewe utanikataa. Maana wewe unamsikiliza sana masta wako. Naogopa kwamba masta wako kwamba unikataa atanikataa. Kama ni hivyo, bora uniue tu, mimi sitaki kukaa peke yako.
你割了我
Peke yangu.
蓉儿，你还记得时候，我的六位师傅你在
Ronga, kumbuka tukiwa kule mamasta sita alikukubali wewe na wakapenda mimi na wewe tuwe pamoja.
还因，
Kama unakumbuka vizuri.
但是他们看到你为了我，
Na kisha jua kwamba mimi na wewe tuko pamoja, baba yako akishakubali, kiukweli moyo wangu umeguswa na hili. Hawezi kuwa msumbufu.
感动，我不知
Aguswa asiguswe, lakini najua masta wako ni mbaya. Yule masta wako mkubwa shujaa ke ananiangalia kwa roho mbaya sana. Acha basi hivyo.
我的虽然
Masta wangu mkubwa yuko hivyo, lakini waga ni mkatili, lakini sio kiivo.
个个都是菩萨，
Wote ni watu wazuri, watakupenda tu, usiogope.
手很有钱，
Dada wa pili, yule mwizi mwizi, wote watakupenda, wewe usijali. Mashujaa saba wote wako vizuri.
起码的
Dada wa tatu, masta wa tatu, dada wa saba.
小红马跟他比一比，
Hata kupigana nao wote hao. Itakuwa ni furaha kwa wote wawili, hawezi kupigana kwa ajili yako, wala hawezi kugombania kwa kukataa wewe. Ni watu wanaoelewa mapenzi ni nini.
他厨艺也很好，你们可以比一比。
Okay, sawa. Watampikia vizuri, maana ukishampikia vizuri watafurahia. Lakini Ronga, usijali wewe.
你就放心吧，我不
Relax. Usiogope. Guo Jing kila siku anamaanisha maneno yake kila siku.
下辈
Tutakuwa mimi na wewe hata baada ya hapo.
都不会和你。
Mimi sitatengana na wewe tena kutoka leo. Basi alimwahidi binti vingi. Okay, tuwekeane hadi tupinge. Hutokaa unikatae kamwe. Kuanzia leo maisha yetu yote milele amina. Hatutakaa tutengane kamwe. Kila siku tutakuwa pamoja, hatutakaa tutengane. Basi walipinga bwana. Binti akamchukua, wakawa wanacheza msituni namna hii. Furaha tele hapa na pale. Kila mtu anapita namna hii. Kuna miti ya binti kwao nyumbani kwao kuna miti mingi. Hii miti wakaitumia vizuri sana kama sehemu ya kula burudani. Binti akamwambia, okay, nitacheza kwa ajili yako. Nitacheza muziki kwa ajili yako. Basi wote walicheza wakafurahi. Kila mtu alicheza kwa ajili ya mwenzake. Ila binti alicheza sana. Binti alikuwa na furaha mno kweli kweli, kwa sababu moyo wake ameuweka kwake kwa Jing, kwa Guo Jing wote.
不了牵挂。
Basi hivi ndio wenzetu wanawake walivyo. Huwa akipenda kweli basi anahamishia kila kitu kwa mwanaume anayempenda. Ndio maana nakwambia kuwa macho, kuwa makini na yule unayempenda. Una hakika je, likitokea janga atakuamini? Wewe twende sawa. Hawa ni wanawake zetu, mama zetu, wapenzi wetu, lakini wana tatizo lao moja tu kwamba wanabadilikaga hafla sana. Anyway, tusonge mbele. Twende. Binti nikawa amempenda mazima. Na usiombe mwanamke akikupenda kweli ndugu yangu, kukukataa kwa ghafla ni ngumu sana. Yaani mwanamke akikupenda kweli ni noma mno. Kufika hapa, mbona farasi yuko hapa?
什么？
Walikuta farasi kaanguka chini ametulia hapo. Kumcheki huyu farasi sawa sawa, mbona kama ni farasi wa masta watatu? Masta wangu watatu waga farasi wake, kwa nini hafi hapa? Binti Guo Jing kumpima miguu ya huyu farasi imevunjwa. Hasa miguu yake imevunjwa. Uti wa mgongo umevunjwa.
你师傅要知道了，伤心呢。
Masta wako akijua atakuwa na huzuni sana eti.
我从小在大漠，
Kuanzia mwanzo nilipokuwa naona nikiwa mtoto, hajawahi kumwacha farasi wake. Kioje leo kamwacha farasi wake.
之前见他的时候，
Mara mwisho alipokutana naye, farasi wake alikuwa yuko salama.
现在怎么死？
Mbona ghafla farasi wake afe namna hii kwenye hiki kisiwa chenu? Akahisi huenda kuna shida ndani. Kama farasi wao kauawa hivi, vipi kuhusu wao?
金哥哥，
Usipaniki Guo Jing, kuwa mtulivu kwanza, sawa? Usipaniki. Master!
金哥哥，
Guo Jing kuwa mpole. Guo Jing alichanganyikiwa, kwani farasi wa master yake yuko hapa. Kufika hapa kwenye kaburi la mama yake na binti kufika, kaburi limevunjwa. Nani kavunja kaburi la mama yake? Wakaingia ndani ya kaburi kuangalia kuna shida gani, mbona kuna purukushani imetokea hapa. Kufika ndani, master wa sita, walikuta master wa sita kapigwa kisu kimeingia kwa moyo.
Mungu wangu. Nini tena hii? Binti kucheki hii. Hivi ni vifaa vya mama yake kaburini hapa. Mbona vimetupatupa ovyo namna hii?
怎么回事？
Dada wa pili, master wa pili naye yule mwizi mwizi. Oh. Alikuta master wa pili naye amekufa, alafu ni kama vile alikuwa anaiba vitu hivi. Amewekewa mikufu kama vile alikuwa anaiba. Ile mikufu mama yangu hii. Pale alikuwa anaiba huyu. Kwamba alikuwa anaiba akakamatwa au ni nini? Mwe, master yangu sio mwizi. Master yangu sio mwizi wewe. Master yangu hawezi kuwa mwizi. Mimi sijamaanisha kama ni mwizi.
可是我
Ni kwamba vifaa vya master yangu viko hapa, kuna mwili wa master yako, nikaa nimeshangaa. Nini kimetokea? Hapana, hapana. Master yangu hawezi kuiba. Master yangu sio mwizi. Master yangu sio mwizi. Hawezi vamia hapa kaiba vitu vyenu. Hapana. Kucheki picha ya mama yake imepigwa star 2. Mama, kuna kaburi la mama yake kuja kuangalia huku. Mahali mama yake amewekwa, alikuta maiti juu nyingine tena. Nani huyu? Amekufa master mwingine tena. Master wa saba. Dada, mama amejichinja mwenyewe. Nini kilitokea hapa? Mbona hatuelewi? Wote wamekufa hapa ndani wote. Master wa saba. Nani kafanya hivi? Gojinga aliweuka na kwambia. Kumcheki master wake wa sita. Master wa sita amekufa juu ya kaburi la mama yake Gojing, mama yake Ronga. Alafu kuna kitu ameandika. Kuna jina ameandika hapo. Huang ameandika, ameandika herufi ya kwanza hivi. Herufi ilikuwa someka hivi. Inaitwa Tong. Tong maana yake mashariki. Tongzi. Tongzi nani? Huang Yaoshi. Baba yake Ronga. Ah, baba yako Ronga kafanya hivi. Gojing sio hivyo. Gojing atoa kwa hasira. Wewe, Huang Yaoshi jitokeze mwenyewe. Gojing akajua master yake wameuawa. Wote wameuawa hapa. Hey bwana. Piga mlango namna hii. Wapi mzee uko wapi? Siko wapi? Akaanza kumuita baba yake Ronga, hajui yuko wapi. Tupa vitu ovyo ovyo. Wapi mzee? Max kiko hapa yule mzee. Oh. Huu ni ushahidi mwingine. Kwenda mbele kidogo, alikuta vazi la babake Ronga limechafuka damu, kwamba aliua kisha akavua lile vazi akasepa. Ah. Wewe.
之后
Ili ni vazi la babako, si ndio? Nguo babako hii. Si nguo babako hii.
一定是你，
Babako na nguo master wangu sasa.
然后换了衣服里
Akabadilisha nguo akakimbia. Umeona?
都是这。
Umeona, huu ni ushahidi. Gojing sio hivyo. Niamini, siwezi kuamini kitu kama hicho. Huwezi kuamini?
好了，
We mzee. Huang Yaoshi. Kwani huo master zangu wewe?
为什么？
Kwa nini?
黄老爷，
We mzee. We mzee uko wapi? Uko wapi we mzee?
金哥哥，
Gojing sio hivyo. Usifikirie kama hivyo. Unasemaje wewe? Unasemaje wewe?
你别再，
Babako yuko wapi? Niambie, babako yuko wapi? Babako yuko wapi?
我不知道我爹去。
Mimi sijui yuko wapi. Mimi sijui yuko wapi. Mimi nimekuja na wewe sasa hivi hapa. Oh. Oh. Gojing alichanganyikiwa. Yaani, Huang Yaoshi.
我一定会
Nitakutafuta. Nitakutafuta.
找到你。
Nikikupata nitakuua.
现在真相，
Gojing sio hivyo. Tumjue mhusika kweli nani kwanza. Hakuna nani mwingine hapa kama ni babako peke yako. Babako. Nani mwingine unafikiri hapa? Nani mwingine isipokuwa babako? Nani anapajua hapa zaidi ya babako peke yako? Mitego yote iliyoko hapa nani anaijua? Babako peke yako. Hichi ni kisio cha babako na kina ulinzi mkali. Nani anaweza kufungua kaburi la babako hasa babako peke yako? Kaburi la mamako nani anaweza kufungua na kuua watu kama hivi? Hapana, sijui kwa nini. Sijui nini Gojing. Lakini babangu hawezi kufanya kitu kama hichi. Babangu anampenda mamangu sana. Hawezi kuua kwenye kaburi la mamangu. Lakini imeandikwa pale Huang. Maana yake babako ndo kahusika. Nielezee kuhusu hilo.
或者
Labda lakini sio hivyo. Sio hivyo nani sasa kama sio hivyo? Nikisema kwamba sio yeye au kama ikitokea babangu kaua kweli. Kwa hiyo kama ninamuua ndio.
黄老邪，定会杀。
Wang Yaoshi, mtalipa kisasi kwa mama tangu na kuapia. Kwa hiyo mimi hapa je? Na mutaniua au?
打算怎么？
Utaniua au? Sijui. Sijui. Nasema sijui. Gojing subiri. Gojing alitoka kwa hasira na jazba, akaamini babake na binti Ronga ndo kaua. Na tena ameuawa hapa hapa kisiwani. Alikuja kuchimba kaburi kwa uchungu. Je. Yeui. Hey! Alikuja kuchimba kaburi kwa uchungu awazike masta wake. Alitumia panga. Mamasta wanne na walikuwa bakia sita tu. Manake wawili wametoka akiwa hai, hajulikani walipo wawili. Alikuja kuwazika kana chimba kaburi kwa upanga ukiwa na mkata, akana chimba kaburi kwa uchungu. Mamasta wao kumbuka amemlea, panga likale limekatika. Ngoja nisubiri, toka. Che, akatumia panga limekatika, mtachimba hata na mikono. Potelea mbali. Ase. Hakunaga siku Gojing aliumwa au kuingia wazimu katika moyo wake na kupata uchungu na hasira kama siku ya leo. Aliamini baba yake na binti ndo kaua, lakini hawezi kujua ni kweli baba yake na binti ni mkatili sana. Sasa kama sio yeye au kama ni nani kaua, kwa nini?
为什么？金哥哥，
Da, I say, ibidi awalaze kaburini mamasta wake wanne hawa. Lakini mkononi kwa masta wake huyo kuna kitu, kiatu cha Yankang alichokuwa nacho. Hichi kiatu cha Yankang kimetoka wapi hapa? Hichi kiatu cha Yankang kimetoka wapi? Binti alikichukua akificha.
这不是我娘。
Hichi si kiatu cha Yankang. Binti anakumbuka hichi Miss Mu alikuwa nacho. Kimeandikwa Zao B, akakichukua. Lakini binti alikuwa hajui kimetoka wapi. Baada ya pale alisali, Master, mlikuja kwa wema kwenye kisiwa hichi, lakini mmeuawa kikatili na mbaba mbaya huyo. Gojin akawaaga pale kaburini.
三师傅，
Master watatu
六师傅，
na master wa sita, dada wa saba, dada wa saba, wote hao nawaahidi kwamba tuliahidiana kwamba nikitoka hapa tutalewa, tutakunywa tukilewa katika pavilion, lakini mmekufa kabla yao.
七师傅，一起去最下。
Gojing! Ronga yuko pale analia, tutamsaidiaje? Maana watu wamekufa kwao, baba yake alikuwa anawachukia. Kwa kivote vile ni yeye ataonekana baba yake kahusika.
这样憋着。
Usivumilie hivyo, lia Gojing kama unalia. Usivumilie uchungu. Mara kasikia nsaidieni. Kwa mtu anapiga kelele. Kwa mtu anapiga kelele kutoka hapa. Nani huyo? Sasa kwenye miti nyumbani kuna binti, kuna mtu amefungwa na mauzi haya. Yaani mtu kafungwa na mnyororo hivi. Nani huyu? Kafungwa na mizizi ya maua ya kila binti nyumbani kwao. Hii mitego ya kwao inafanyaga hivi, inafunga watu ovyo ovyo. Sasa uweza amini, huyu ni kaka wa nne, Siren yule mwenye nguvu yuko hapa. Alafu ni kama vile amechanganyikiwa kabisa. Master wa nne, anasikia sauti ya master wake wa nne. Kufika hapa, alimkuta amefungwa fungwa na mizizi ya katika kisiwa hichi. Ni mimi hapa Gojing. Sasa kumcheki ni kama kapagawa hivi. Niachie! Ni kama ana akili hivi. Master. Master wa nne. Master wa nne. Gojing mwache ajielewi kwa sasa. Master, nisamehe nimechelewa kuwasaidia. Nisamehe master wangu. Nipige, nipige. Nimechelewa kukusaidia. Alipigwa ngumi mzee. Pigwa ngumi, pigwa zingine. Pigwa mashine. Huyu kapagawa hajielewi. Sogea hapo hata nipige. Ni master wangu, hata nipige anavyotaka. Alipigwa ngumi za kutosha. Master, nisamehe nimechelewa kuwasaidia. Nimechelewa kuwasaidia.
Kakota jabali hili. Ngoja. Sasa huyu kalewa, huyu sio akili yake, ni kama amechanganyikiwa hivi. Akachukua bonge la jabali akampiga nalo Guo Jing. Guo Jing akasubiria bondwe. Binti Rong akaruka, akamzuia, akamsukuma kule. Guo Jing, uko salama? Mbona mpiga master wangu wewe?
我只是轻一下，
Unampiga? Nimemsukuma tu Guo Jing, sijampiga.
对不
Guo Jing pole. Ni kama akili kama imerudi kwa master wake huyo. Binti akawa anashangaa, mbona kama hii sio mitego ya kwetu haiko hivi? Yaani kwa tofauti mkubwa. Kaka wanne toka. Toka mpiga, kampiga binti mzee, akamsogezea pembeni kule. Hata binti ana kinga kwenye mwili wake, ili vazi la kichali likamtoboa kwenye mkono. Kaka wanne, master wanne. Akaangalia mkononi. Master wanne, master wanne. Master wanne. Usimkaribie mjinga wewe. Master wanne.
师傅，你要说什么？
Nini unataka kusema? Niambie chochote, niambie chochote. Niambie kitu master. Naye fanya yote haya. Niambie master. Niambie master. Master. Master akamuonesha hivi, angalia chini. Master akaanza kuandika. Akaandika herufi nyingine. Sasa herufi aliyoandika ni ile ile kama aliandika mwingine, Huang. Ebane. Herufi H inayoanzia maana yake Huang, kisha akafa. Kabla hajamaliza kuandika, alikata roho. Master! Sema neno la mwisho master. Najua ni Huang kawaua. Najua ni Master Huang kawaua. Oh, master alikufa. Master! Guo Jing akamchukua na huyu aenda akamzike sana wale wengine.
靖哥哥，
Guo Jing, huwezi kutoka nje. Bwangu saidie kutoka. Kuanzia sasa hivi sitaki mazoea yote na mtu yote kwa kwenye kisiwa chenu. Sitaki mazoea na mtu yote kwenye kisiwa. Akaishia zake. Binti akajua Guo Jing kwa hali aliyokuwa nayo hawezi amini yeyote. Aliwazika pale.
师傅们，今儿来迟，你们
Master, nimechelewa kufika. Huang Yaoshi yule pepo nitamjibu kwa kisasi na kuapia master.
我一定
Na wapieni mamaster wangu. Guo Jing, Guo Jing, unaenda wapi?
哥哥，你要去哪？
去给我几位
Naenda kulipa kisasi cha master wangu. Usifanye hivyo.
我不能让我爹
Babangu sio muuaji. Toka hapa, mwachie huko.
谁手？
Mpaka sasa hivi na atakufa tujui. Naenda kumuua. Kama nikifa niife mimi au yeye, mmoja lazima afe. Binti alijua Guo Jing hawezi akamuelewa tena. Guo Jing alichukua boti akasepa baada ya kuwazika mamaster wake. Sasa anaondoka kurudi mjini kumtafuta babake na binti Huang Yaoshi. Kisha alitoa lile ua ambalo alikuwa amepewa, ua la mapenzi alilopewa na binti Ronga. Alichekia maua binti Ronga alimpa kama ishara ya mapenzi yao, akaona hayana maana, aliyatupa mbali, akutaka cha mapenzi tena. Eh bwana, yaani mapenzi kitu kidogo tu yanaharibika faster sana. Alimwona binti tena maana, akasepa na alikataa kumwamini tena, na akaona pote mbali, kisasi kiwe mbele, mapenzi yawe nyuma. Akasema tayari sasa kwa muda kama huu. Binti akasema sijui nini kitatokea, ila nilishajua yote inaweza kutokea muda wowote. Akasema najua
无心。
kwa sasa moyo wako wa upendo na kunijali mimi umeshaishia. Na ni kweli.
这时间啊，
Tuingie mjini. Miongoni mwa wale mamasta wa jumba la mamasta ndo hawa. Kwanzen House. Walikuwa wanapiga story, watu wamechelewa kweli kweli, muda mrefu kinoma. Alafu tarehe za mpigano zinakaribia.
要不是你与江南七
Kama sio kwa wewe kubeti msinge mpata Yang Kang. Kibaya ni kwamba Guo Jing ndo kawa mzuri kuliko Yang Kang. Niliamini nimlea Yang Kang. Kwamba sijicheke mwenyewe bwana.
既然能有今天，
Jing amekuwa mzuri sana afu kwa sababu master wake amemlea vizuri. Ila Yang Kang wangu mimi nilishindwa kumlea vizuri.
这些年我
Hii miaka nimeshangaa sana, kuna mengi yamekuwa yakitokea tukifuata maadui, lakini Yang Kang amekosa utu kabisa. Nilimlea vibaya kwa kweli. Anyway, usijilaumu kaka. Hawa ni miongoni mwa mamasta wa jumba la mamasta, walikuwa wanapita mtaani wakipiga story.
到家，
Jumba la mamasta kumbuka wako 7.
一方面我们要对付完颜
Ila mkutano mkuu wa wapiganaji unakaribia.
要对付，
Kwa baada ya hapo tutamuua huyu Mr. Huang. Nasikia ni mtu mbaya sana. Wanafunzi wetu katuambia kwamba ameua watu wengi sana. Tangu mmoja wetu auawe na Master Huang, lazima tumuue huyu Huang.
日子。
Lazima atakuwa yuko hapa.
Mara Gojing naye anapita mitaa ile, sio muda, sio mbali sana pale. Akiwa anapita pale akuta kuna mtu anaombaomba nini pale, anapita. Keki zinauzwa keki. Akanapita Gojing mitaa akiwa na hasira sana na uchungu mwingi. Alikuta kuna keki zinauzwa hapa. Keki za kukaushwa hizo hizo.
要不您尝个小饼吧？
Mheshimiwa, karibu upate kula.
您尝一。
Gojing alipoziona hizi keki, kuna kumbukumbu alikumbuka. Alikumbuka akiwa mtoto, mamasta zake walikuwa hawana pesa, walikuwa wananunua keki, wanakula keki za wanashindia usiku kulalia. Alikumbuka akiwa mdogo alikuwa anakula hizi keki na mamasta wake. Dada wa saba alikuwa akimnunulia nyingi sana hizi. Alikumbuka hizi keki mamasta wake alikuwa akimnunulia mara kwa mara,
你看这星星，
na walikuwa wakila kama sehemu ya mlo wao, chakula cha usiku. Walikuwa wanakula sana hizi keki, huku akimfundisha mashurati Gojing. Anakumbuka vizuri, lakini leo wote hawapo. Da!
您来一包吧。
Alinunua keki moja akaamua kuondoka, akaenda kila baadhi ya zile keki amezinunua. Aliondoka kwa hasira na jazba alizokuwa nazo, alitoka pale. Kwa hoteli yenyewe ndio hii ambao wanakutana watu wengi kesho kupigania ni hapa. Hasa walikuja huku upande wa pili. Alikuja hapa Mheshimiwa Enjoy. Alikumbuka mara ya mwisho alikuja hapa, mamasta zake walikuwa wameketi hapa. Wakawa wanapiga story. Leo wale mamasta wote wale watano hawapo wote. Hasa mmoja tu pekee ndo kabaki yuko hai, hajulikani yupo wapi.
我们也都是。
Alikumbuka utani wote alikuwa amesema mpaka mara ya mwisho. Akiwa anawaza vile, mara Chuji kaja na ule mtungi mkubwa kama kawaida yake. Leo ilikuwa ni siku alipanga kukutana hapa. He? Chuji kaja na mtungi mkubwa ameshikilia mkono mmoja. Ha! Master Chuji akashusha ule mtungi pale pap, wanataka waje kama kawaida. Kwa hiyo uko faster kuliko mimi eti. Na umewahi kwenye meza kabla yangu. Na siku ni mapema sana.
就是和朋杀通天。
Anyway, wenzako mamaster zako wanakuja, tushaongea tukutane hapa leo. Kwa tupige msosi dina hapa, tupigane hapa hapa leo. Tushakubaliana kuhusu hilo. Sasa kumbuka Chuji hajui kama mamaster amekufa. Naye amefika kuwasubiria.
师傅，
Mamaster zangu sita, mlipanga mkutane leo hapa mle chakula na wai? Ndio.
那可太好。
Tulipanga tukutane leo hapa kama kawaida, tupiganie hapa hapa, tunywe tulewe.
情形。
Na leo nimealika watu wawili tu, wawili kwa siri. Sababu mimi niko peke yangu, wao wako saba. Kwa hiyo nimeagiza watu wangu wawili muongeza. Tunapigana hapa leo. Leo mpigana utakuwa mkubwa sana. Anyway,
对，
haya mniambie. Hapa mara mwisho tulipigana kipindi kilichopita, tulikaaga hapa. Hapa alikaa kaka wa saba, pale alikaa yule Buddha, upande kule alikaa wao wakawa wamekaa upande huu. Alafu tukawa tunapigania hapa juu kipindi hicho cha miaka 18 iliyopita. Tukawa tumekaa hapa. Kwa hiyo tukapanga na leo tukutane tena leo.
静儿啊，人生在世，
Jinga. Watu waga wanaishi katika hii dunia wanakuwa na kipaji na uwezo na utiifu na vitu vya muhimu sana katika dunia.
但就这
Na kwa sababu ya hii nilipoteza kwa master yenu, alinipiga sana nikaoshewa hapa. Kwa leo nimeamua nilipe kisasi, yani mpigano wetu ukae sawa, tumalize, nifute ile aibu niliyoipoteza. Kwa hiyo leo nimekuja leo kuchallenge mashindano ya mwisho ili nitest uwezo wangu tena. Jinga. Mbona una furaha?
邱道长，
Master Q, Master Chuji, mama zangu watano hawapo tena, wameuawa.
我的五位恩人已经不
Unasemaje?
除了我的大师傅
Isipokuwa kaka mkubwa, wale watano wote wamesha kufa,
都不在人世了。
hawapo tena. He.
怎么会这样？
Kivipi?
怎么会这样？
Kivipi sasa? Dogo akamwelezea, nimekaa na master yako miaka mingi, tumepigana sana, ni muda mchache, lakini nilikuwa nawachukulia kama ndugu zangu.
几位师傅，
Leo amekufa ghafla namna hii, inawezekanaje kitu kama hiki?
一世，
Tena kwa pamoja.
我还要你这老
Nini maana ni kuwa hapa? Nini maana kuja na mtungi huu? Aliotupa nje kwa hasira.
说，是谁？
Haya, msema. Nani aliyewaua? Sema. Nani aliyewaua? Wakasikia filimbi ya Ngaoshi inalia huko nje. Mzee huyu hapa. Kumbe ya Ngaoshi yuko huku. Tayari jumba la master wanamfuata kwa yule mwenzao aliyekufa kipindi kile. Kumbuka alimuua mwenzao kipindi kile mzee mzima. Kwa katikati ya mtaka kinawaka namna hii. Gojing akiwa pale akamuona mzee ndio huyu.
Kumbe watu jumba la mamasta wanamvizia muda mrefu sana. Kumbuka alimuua mmoja kati ya jumba la mamasta katika kupigana juzi, akawa amevamiwa akafa. Lakini hakumuua yeye.
老邪，师傅的
Wang Yaoshi aliua mamasta zangu 7, ndo huyu. Ndo huyu kaua mamasta zangu. Eh bwana. Tukutane sehemu inayofuata.